Mimi naitwa Master Code au Master Code.
Master Code. Ushindi huu una maana gani kwa Young Africans?
Ushindi huu ni dalili kwamba tunautaka ubingwa na ushindi huu ni dalili kwamba tunataka nafasi yetu ya kwanza kuendelea kunani ku status pale juu.
Mtani naye anakuja nyuma.
Mtani anakuja nyuma na ana spidi kali sana na ameingia nusu finali, tumpongeze kwa hilo. Kwa hiyo Sina kinyongo naye mtani.
Una kinyongo naye kwenye hilo? Amestahili.
Amestahili, amecheza vizuri, ameweza kuperform na kupata ushindi. Ana haki ya kuingia nusu finali kwa sababu ana uzoefu na yale mashindano, amecheza muda mrefu, kwa hiyo ana kila sababu ya msingi ya kuweza kujisifia hilo swala.
Pengine katika mchezo wa leo mnaona Young Africans mlikuwa bora wapi mpaka mkaweza kuondoka na ushindi?
Mchezo wa leo tulikuwa bora kipindi cha kwanza, tuliweza kumiliki mpira vizuri na kocha alikuwa amepatia sana line up yake kipindi cha kwanza, lakini alijichanganya kidogo kipindi cha pili, timu ilikuwa imepotea. Nadhani ni kwa sababu ya Khalid Aucho hayupo na wachezaji wengine wa umuhimu wengine kama Aziz Ki anaonekana kupungua kiwango kila mechi na Baka leo hajacheza kabisa. Kwa hiyo kuna hali ya kipindi cha pili timu kama ilikata moto hivi. Kwa hiyo na hata Arajiga na yeye aliweza kidogo kubalance ile mradi Yanga tusinini.
Unazungumziaje kiwango cha mwanamfalme Prince Dube ambaye leo mpachika na kuongeza idadi ya mabao?
Dube ana kiwango kizuri, anaendelea kufunga. Kwa hiyo cha msingi na cha umuhimu ni kumwombea Dube awe na level ile ile, aweze kushinda, aweze kuchukua kiatu.
Unamwona Dube akichukua kiatu?
Kuchukua kiatu bado, lakini kwa sasa hivi tunaona kama tumwombee tuendelee kushinda kwa sababu kuna watu wako huko nyuma yake nao wanafanya vizuri zaidi. Kuna kina Charles Ahoua wana level nzuri sana na kuna wachezaji wengine wa Singida na nini, kwa hiyo yeyote atakayecheza vizuri atachukua kiatu.
Hivi ukiangalia swala la kutokucheza mechi ya dabi, mechi ya marudiano na ili utangazwe bingwa lazima uwe umetimiza michezo yote 30. Unaona hilo Young Africans mtalikwepa au ni kamgomo tu kwa muda lakini baadaye mtaachia?
Haka ni kamgomo na watu tu wachache ambao hawajui mpira wanashindwa kuelewa nini maana ya football. Mpira sio ugomvi na mpira sio, yani mpira ni burudani. Kwa hiyo ninachosisitiza na kuwaomba viongozi wetu wa juu waweze kukubali kucheza na Simba. Simba sio maadui zetu na Simba sio watu wa kutisha zaidi. Ni watu kama watu wengine. Kwa hiyo kikubwa cha kuwaomba viongozi wetu wa Yanga wakubali kucheza na Simba. Hata kama tukifungwa 6-7, anyway ni game. Tutafungwa tu uwanjani lakini tutakula kama kawaida, tutalala kama kawaida. Simba ni kama tulivyocheza na Azam leo, ni kama Dodoma, ni kama timu nyingine ya ligi kuu. Kwa hiyo hakuna haja ya kuogopa klabu ya Simba.